Bwana Yesu asifiwe tena, mpendwa mtazamaji, msikilizaji, mfuatiliaji wa Last Days, siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya uzima ambayo tena ametupa kibali kusimama tena kuzungumza au kuangalia habari hizi njema ziletazo uzima, ziletazo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumepata neema ya kuangalia namna gani mtu ambaye amebe addicted au ameathirika na picha za ngono, pornographies, lakini pia unakuta mtu akilala usiku anaamka anaona mwili wake upo katika hali ambayo asifu kwamba alikopo amehusiana katika tendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, ukiangalia yoyote ni magereza, hilo ni gereza la adui, ni mpango, ni hila za adui kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vitu ambavyo vitasababisha watu wengi wasiione mbingu. Ukiangalia mambo ya pornography, vijana wengi katika generation, katika kizazi chetu cha leo wamekuwa waathirika wakubwa sana wa pornography. Wengi ukuta anaangalia kwenye simu yake, anaangalia picha za ngono na vitu kama hivyo. Unakuta tena mtu mwingine akilala usiku anaamka anaangalia mwili wake, anakuta mwili wake umeazifu kwamba alikuwa amehusiana tendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia neno la Mungu linatusaidiaje. Inawezekana ukawa umejaribu sana, umelia mbele za Bwana, umeomboleza kwa muda mrefu, Bwana akusaidie, akutoe katika hilo gereza. Lile jambo ambalo upendi wewe lionekane au ulitende, unalitenda. Umejaribu sana kuacha kuangalia picha za pornographies, lakini imekuwa ni changamoto kwako. Umejaribu, umejaribu sana, umejaribu sana, lakini bado zile tamaa zinakuwa zinakushinda, tamaa za mwili. Mpendwa, siku ya leo ninaamini baada ya kuangalia clip hii itakusaidia katika neema ya Bwana. Ukiangalia katika, tuanze kuangalia kabisa Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Siku ya leo lengo letu ni kukurudisha kutoka katika gereza, kukutoa katika hilo shimo la uharibifu ambalo shetani amekuweka, umekuwa mawindo. Lengo letu ni kukutoa katika hilo gereza ili ufurahie wokovu. Imekuwa ni msiba kwako, unakuwa ni msiba jambo lile ambalo upendi kulitenda ndilo unalotenda, lile usilopenda kulitenda ndilo unalitenda. Umekuwa ni msiba kwako, unalia mbele za Bwana, unalia. Ninakumbuka wakati ambapo nilikopo pia nimeathirika na picha hizo, nilikopo ninalia, ninaamka usiku, ninalia mbele za Bwana, nisaidie, nisaidie, nitoke katika hili tatizo, nitoke katika hichi kifungu, sipendi. Inawezekana kweli ukawa ni mtumishi wa Mungu vizuri, upo kanisani, lakini ukiangalia katika maisha ya uhalisia, wewe wajijua ni mwathirika wa picha za ngono. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninapozungumza hapa mbele yako, nipo huru, nipo huru, na imechukua sasa ni muda mrefu tangu Bwana aniweke huru katika hilo gereza, hicho kifungo kilikuwa kinanizuia sana, na nitakuelekeza moja sababu na namna gani ya kutoka katika hilo gereza. Lakini pia kama nilivyosema, nitazungumza na wale watu ambao wanalala nakuta anaamka anajikuta katika hali mbaya. Nitakusaidia kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaangalia tunaona mtu huyu watu hawa wanakuwa wamewekwa katika magereza. Tuanze kabisa kusoma neno la Mungu linatuambieje, neno la Mungu ndilo linalotupa mwongozo namna gani ya kushinda hila za adui. Tusome Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Anasema, maana mazoezi ya viungo vya mwili yana manufaa kidogo, na lakini utauwa una manufaa ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wa afya wametupa maelekezo, wanatupa maelekezo kwamba ili kushinda tamaa za mwili, ili mtu ashinde hizi tamaa ya kuangalia pornographies, ni lazima awe anafanya nini? Mazoezi itamsaidia. Ndiyo Biblia inatuambia kwamba mazoezi yana manufaa kidogo. Yes, it's okay. Lakini Biblia inatuambia kwamba utauwa, mwana utauwa una manufaa ya kila aina. Labda unaweza kujiuliza maana utauwa ni nini? Utauwa ni mtu anayemcha Mungu, ni mtu anayemcha Mungu kwa moyo wote na kwa dhati, mtu anayemwishi Mungu kwa moyo wote na kwa dhati, au kwa maana nyingine ni uungu wa Mungu katika binadamu. Ile binadamu umefunikwa, mwili wako ufunikwe na uungu. Bwana Yesu asifiwe. Utembee katika mapenzi ya Mungu kwa dhati.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema mtu anayemcha Mungu, kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona tena namna gani sana maana kumcha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mazoezi yana nafasi kidogo sana, lakini utauwa una nafasi kubwa. Huwezi au siwezi kumshinda adui, kushinda pepo mahaba, kushinda tamaa za kimwili kwa kutumia mazoezi. Siwezi kumshinda pepo ambaye ametumwa, amepewa assignment kutoka kuzimu kuja kunifanyia uharibifu Elisha, na mimi nikamshinda kupitia nini? Kupitia mazoezi? Hapana, nitamshinda kupitia utauwa. Kama pale ambapo nitakuwa nimejaa ndani yangu neno la Mungu. Maana neno la Mungu, kumcha Mungu ni pamoja, kama tulivyosema katika utauwa, kumcha Mungu ni pamoja na maombi, ni pamoja na kusoma neno la Mungu, ni pamoja na kutenda sawasawa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutenda sawasawa na neno. Ukiangalia Bwana Yesu alipochukuliwa na adui pale kwenda jangwani kujaribiwa, tuna Yesu alikuwa amefunga siku 40, pendwa, siku 40. Lakini zile siku 40 za kufunga, siku kavu na maombi hazikumwogopesha shetani kumchukua kwenda jangwani kufanyaje? Jangwani kwenda kumjaribu. Lakini tuna baada ya Bwana Yesu kuchukuliwa na adui kwenda jangwani, alimshinda kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kusema hapo kukuonyesha mpendwa ni kwamba maombi peke yake hayamzuii shetani kuja kukujaribu. Hauwezi kumshinda shetani kupitia maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe, maombi peke yake. Lakini hayo maombi yaambatane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema dumuni katika maombi mpate kumpinga adui, ndio, lakini uambatane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa wakati ambapo nilikuwa nimeathirika, nilikuwa naomba Mungu, naomba Mungu, Mungu naomba nisaidie, naomba nisaidie nitoke katika hili gereza, nitoke katika hili gereza. Nilikuwa mwathirika, tena mwathirika haswa, mwathirika haswa kabisa, haswa kabisa, haswa kabisa. Lakini wakati kuna vitu ambavyo Bwana akanionyesha na ambavyo naenda kukuonyesha sana siku ya leo kwa neema, vikaniweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya lango ambalo linafanya watu vijana wengi waingie katika kuangalia movie, cha kwanza ni movies. Unaangalia nini? Unatazama nini? Unasikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika movies shetani anaweka vipande mule, anaweka vipande kuta romance katika movies ambavyo vipande vinakushawishi wewe kurudi. Inawezekana kama umeshaangalia lakini vinakushawishi wewe kurudi kuangalia nini? Pornography. Ndio ukuta umejipanga, umeamua kabisa siangalii tena. Hii siangalii tena. Lakini unapoangalia movies, unapoangalia pale movies za leo Netflix, ukiangalia movie nyingi za Hollywood zina romance ndani yake. Yote ile nini ni mitego, zote are traps of the devil. Umeona kukamata vizazi, kizazi cha leo, vijana kizazi cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua wewe kuna kitu cha muhimu sana ndani yako ambacho kama ukitembea vizuri na Mungu kitakupa kina matokeo, utaenda dimension nyingine. Kwa hiyo shetani anajaribu kuzuia hiyo kitu, anapanda hila zake. Ndio moja ya kitu hila vijana wengi wameshikwa katika Pornography sana. Kwa mtumishi mzuri kanisani kama kawaida, lakini kumbe ukiangalia nyuma pazia ni mwathirika wa pornography. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tupo katika kutoa hilo katika kutoka katika hilo gereza. Kwa hiyo tumeona kwamba namna gani ambapo neno la Mungu ni msaada tosha, likikaa ndani yetu utauwa ukitufunika, utauwa ukitufunika, ndipo pale ambapo tutaweza kumshinda adui na mitego yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachoshauri, simple solution, acha kuangalia movie. Yaani itakusaidia. Mimi na PC yangu hapa nilikopo ni mwangaliaji wa movie mkubwa sana. Nilikuwa na movie nyingi mpaka chuoni wakawa wananiita Elisha ma movie. Bwana Yesu asifiwe. Oh, naona nilikuwa na movie kadha za Nigeria, za Korea, Hollywood. Yaani nilikuwa na movie nyingi sana updated. Nilikuwa mfuatiliaji wa movie sana. Kitoka leo najua kuna movie inatoka next week nafuatilia. Inapotoka na mimi ninayo. Inapotoka mimi ninayo. Na movie nyingi nilikuwa napenda kuangalia hata movie ambazo sio za kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa kanisani. Unaona, nilikuwa kanisani kama wewe ambapo upo kanisani lakini umebi addicted na hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu lakini umeshindwa. Ni Roho Mtakatifu alinionyesha katika ulimwengu wa roho ya kuwa jambo ambalo Elisha linakusumbua wewe, ambalo unashindwa kushinda kwa sababu unaangalia movie, bado umezishikilia kazi za adui, ndio zinazokupa zinakuwa mtego kwako. Kwa hiyo nikafuta movie zote, nikabakia na movie ya Yesu tu. Katika PC yangu hapa nina vitabu tu vya neno la Mungu vinavyoelezea neno la Mungu, nina nyimbo za gospel, lakini pia nina nini? Nina movie ya Yesu tu.
Usiku nilipofuta tu ile siku movie, shetani alikuja katika usiku, pepo lilikuja katika ulimwengu wa roho. Nikawa ninafungua milango ya watu waliingia, baadaye likaja kwangu, nikamwambia nimefuta movie zote, nina movie tu ya Yesu, likatoka. Kwa hiyo unaona namna gani movie ni mlango wa adui kuingia, ni mlango wa adui kupitisha vijana, vijana wachepuke kuangalia nini? Pornography. Lakini kitu kingine, wewe ambaye unalala unaamka unakuta umelala unaamka unakuta mwili wako umechafuka. Nini solution? Ni mwili wako ufunikwe na ushindi. Omba neema kwa Bwana, omba neema kwa Bwana. Roho Mtakatifu ajae ndani yako, asafishe ndani yako, asafishe ndani yako. Kuna uchafu, kuna vitu, kuna picha mbaya, kuna mitazamo mbaya, vitu ambavyo umeviingiza ndani yako, kwa hivyo ambavyo shetani ameviwekeza ndani yako, amepanda magugu, vile vitu inabidi vitoke ndani yako. Picha kichwani, Bwana aoshe ndani yako. Katika ile eneo kuna waume wa kiroho na waume wa na wanawake wa kike, wake wa kike, spiritual husband and spiritual wives. Hivyo vitu inabidi viondoke katika maisha yako. Wakati unakati na mimi nilikuwa nimetekwa katika hilo eneo, Roho Mtakatifu akanionyesha pepo ambaye ni mke wangu wa kiroho, akanitajia hadi kwa jina kabisa, nikaona nibidi nitoe hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati ambapo Bwana akaniweka kuwa huru kutoka katika ile pepo. Ndio hii pepo ambayo linakuja, unakuta mtu anaota usiku anahusiana katika tendo, anaamka usiku anakuta mwili wake upo katika hali mbaya, kama alikuwa amehusiana nini, ni wake wa kiroho, ni waume wa kiroho. Siku ya leo tupo kukutoa katika hilo gereza kwa neema ya Yesu Kristo, Bwana wa uzima. Kwa hiyo jambo ambalo litakusaidia ni wewe kukaa magotini kwa Bwana. Neno la Mungu lika take place, likachukua nafasi ndani yako, likakuosha, likakusafisha ndani yako. Neno la Mungu. Ndio maana pale anasema pepo akitoka mtu huenda kule, baadaye akarudi akaona nini? Nyumba imesafishwa. Nyumba yako inabidi isafishwe. Bwana Yesu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Utaua ujae ndani yako. Tembea kila wakati wote, tembea katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sema tembeeni katika Roho, enendeni katika Roho zote mpate kumpinga nani? Kumpinga shetani na hila zake katika Galatia ile 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hayo ndiyo maeneo ambayo siku ya leo nimekuandalia ili uweze kumshinda adui. Nimesema la kwanza kuwa mwana maombi, lakini katika maombi kuwa msomaji wa neno, lakini pia vaa utaua. Utaua ni kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa ushindi. Paulo anasema ushindi, anasema mauti imefunikwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa katika, enenda katika Roho, utaweza kuyashinda hayo yote. Hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele za Bwana. Nilishikilia, nilijaribu, nilijaribu, nilijaribu sana. Na wewe kando kilio chako hicho hicho, unajaribu, unajaribu, nimeshindwa. Unaweza kusema mpendwa mtumishi, nimejaribu, nimejaribu, nimeshindwa. Ninakupa tumaini la katika pendo la Yesu Kristo ya kuwa yawezekana. Yawezekana. Fuata vitu kadhaa ambavyo nimekuambia, itakusaidia. Acha nikuombee kwa dakika hizi kadhaa ili nikutoe katika hiyo gereza kwa neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ninasogea tena mbele zako Mtakatifu wa Israeli. Ninasogea mbele zako Bwana. Tazame Bwana msikilizaji wangu, mtazamaji wangu Jehova Nisi. Bwana, ninamsogeza mbele zako Mtakatifu yule ambaye ameathirika Bwana, imekuwa ni changamoto kwake Bwana, umekuwa ni msiba kwake Bwana mbele zako kwa ajili Bwana kuathirika na picha hizi za ngono, kuathirika na picha hizi chafu Bwana. Pia angalia mwingine Bwana ameathirika na wake na waume wa kiroho, mapepo ambayo yanakuja kufanya uharibifu katika mwili wake Mtakatifu wa Israeli. Bwana, ninaomba ukamponye, ukamfungue, ukamfungue. Neema yako Mtakatifu wa Israeli ikajae ndani yake Bwana. Weka kiu ndani yake Bwana ya kusoma neno. Weka kiu ndani yake Bwana ya kusoma neno mtakatifu. Bwana msafishe, safisha mawazo yake kwa moto. Safisha Bwana mawazo yake, safisha mawazo ya moyo wake mtakatifu, yakawekwe kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kila pando lolote la giza, kila shitaka lolote la giza analolitumia Bwana, shetani ambaye analitumia ndani yake kupenya ndani yake, Bwana ninaomba rehema katika hilo. Bwana mfungue mtu huyu aliyekuwa katika shimo la uharibifu, anatamani kutoka katika shimo, lakini amekosa mtu wa kumtoa katika hilo shimo. Bwana ninaomba rehema mbele zako Baba, mfungue kutoka katika gereza lililofungwa, kutoka katika shimo la uteleza lililowekwa. Anatamani kutoka lakini anarudishwa nyuma, anatamani kutoka Step lakini anarudishwa nyuma. Baba, mfungue, ninaomba neema yako Bwana ikamfunike katika jina la Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu Bwana, ninamwalika sasa akafanye kazi katika moyo, katika roho ya mtumishi huyu anayenisikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akawekwe kuwa huru, huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, baada ya kusikia ujumbe huu, endelea ufanyie kazi, ufanyie kazi, uwe sawa sana na ule udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpanzi alitupa mbegu katika udongo mzuri ikaota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hili litendee kazi, litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.